E bwana, ujambo na karibu tena msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo tunaenda kumzungumzia mwanamuziki mmoja kutoka nchini Tanzania, mtu ambaye jina lake limebaki kwenye historia ya wanamuziki wa dansi kwa zaidi ya nusu karne. Huyu si mwingine bali ni Zahir Zorro. Watu wengi wanamfahamu kupitia nyimbo zake maarufu kama Arua, Cleopatra, Sakina na nyingine nyingi, lakini wengi hawajui safari yake ya maisha ilianza vipi, alipitia changamoto zipi na ni kwa namna gani alifanikiwa kuwa mmoja wa magwiji wa muziki wa Tanzania. Zahir Ali Zorro alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1954 katika hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam. Akiwa mtoto alionyesha mapema kupenda muziki. Alikuwa akivutiwa sana na wanamuziki waliokuwa wakipiga gitaa na kuimba kwenye sherehe mbalimbali. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, hakuchagua kuajiriwa ofisini. Badala yake aliamua kufuata ndoto yake ya kuwa mwanamuziki. Uamuzi huo haukuwa rahisi kwa sababu kipindi hicho muziki haukuonekana kama kazi ya heshima au inayoweza kumletea mtu maisha mazuri. Alianza safari yake katika bendi ndogo kabla ya kupata nafasi kwenye bendi ya Supervia, ambako alianza kujifunza zaidi kuhusu uandishi wa nyimbo, upigaji wa gitaa na uimbaji. Kipaji chake kilianza kuonekana mapema kutokana na sauti yake ya kipekee na uwezo wa kutunga mashairi yaliyogusa mioyo ya watu wengi. Baadaye alijiunga na bendi ya JKT Kimulimuli, hatua iliyobadili kabisa maisha yake ya kimuziki. Ndani ya bendi hiyo ndipo alipopata umaarufu mkubwa na kuonyesha uwezo wake wa kuwa mtunzi na mwimbaji mahiri. Mwaka 1978 hadi 79, wakati Tanzania ilipokuwa vitani dhidi ya Uganda chini ya Idi Amin, Zahir Zorro alitunga wimbo ulioitwa Arua. Wimbo huo uliwasifu wanajeshi wa Tanzania kwa ushindi walioupata na ukawa moja ya nyimbo zilizopendwa sana nchini. Wimbo huo ulimfanya Zahir Zorro ajulikane karibu kila kona ya Tanzania. Baada ya mafanikio hayo, alihamia katika bendi mbalimbali ikiwemo Samburuma ambako aliendelea kutunga nyimbo zilizotikisa nchini. Miongoni mwa nyimbo zilizompa umaarufu mkubwa ni Cleopatra ambao hadi leo bado unapigwa kwenye redio na katika sherehe mbalimbali. Mbali na kuwa mwimbaji, Zahir Zorro alikuwa mpiga gitaa hodari sana. Wengi wanamuziki walikuwa wakikiri kuwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kupanga muziki na kufundisha wanamuziki wachanga. Katika kipindi chake cha muziki alitunga nyimbo nyingi zilizobeba mafunzo kuhusu mapenzi, maisha, uzalendo na maadili ya jamii. Hiyo ndiyo sababu nyimbo zake zimeendelea kuishi kwa miaka mingi baada ya kutolewa. Baadaye alianzisha bendi yake mwenyewe iliyoitwa Mass Media Bendi ambako aliendelea kulea vipaji vya wanamuziki wengi waliokuja kuwa maarufu baadaye. Mbali na muziki, Zahir Zorro pia alijulikana kama baba mwenye upendo. Aliwalea watoto wake katika mazingira ya muziki na baadhi yao walifuata nyayo zake. Mtoto wake aliyejulikana zaidi ni Banana Zorro ambaye alifanikiwa kuwa msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava. Pia binti yake maarufu kama Maunda Zorro aliingia kwenye tasnia ya muziki. Hata hivyo, kama ilivyo kwa wasanii wengi, maisha yake hayakuwa ya mafanikio pekee.
Alikumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo kushuka kwa soko la muziki wa dansi baada ya kuibuka kwa Bongo Flava. Licha ya hali hiyo, hakuwahi kuacha muziki wala kukata tamaa. Aliendelea kuheshimiwa kama mmoja wa wazee wa muziki wa Tanzania. Serikali, wanamuziki, mashabiki wengi wamekuwa wakimtambua kwa mchango wake mkubwa katika kukuza muziki wa dansi nchini. Kwa zaidi ya miaka 50 ndani ya muziki, Zahir Ali Zorro ameacha urithi mkubwa ambao utaendelea kukumbukwa na vizazi vingi vijavyo. Nyimbo zake zinaendelea kupigwa kwenye redio, televisheni na mitandao ya kijamii huku mashabiki wa zamani wapya wakiendelea kuzifurahia. Wengi humtaja kama mmoja wa wanamuziki walioweka msingi imara wa muziki wa dansi Tanzania. Bila mchango wa watu kama Zahir Zorro, huenda historia ya muziki wa Tanzania isingekuwa jinsi ilivyo leo. Hata alipofikisha umri zaidi ya miaka 70, bado alikuwa akionekana kwenye matukio mbalimbali ya muziki na kutoa ushauri kwa wanamuziki chipukizi. Alisisitiza kuwa mafanikio yanahitaji nidhamu, uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii. Leo hii jina la Zahir Zorro linaendelea kuheshimiwa na Watanzania wengi. Nyimbo zake zimebaki kuwa sehemu ya historia ya taifa na mchango wake katika muziki wa dansi hauwezi kusahaulika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa historia ya mkongwe wa muziki wa dansi Tanzania, Zahir Zorro. Je, wewe unakumbuka wimbo gani wa Zahir Zorro unaoupenda zaidi? Tuandikie kwenye sehemu ya maoni. Usisahau kusubscribe na kutani on notification kwa ajili ya video nyingine zinazokuja. Hii ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.